Naam, katika kaunti ya Bungoma ni kwamba baadhi ya wanasiasa wa chama cha ODM katika kaunti hiyo sasa wanamtaka Rais William Ruto kuwakumbuka hata zaidi wakazi wa kaunti hiyo kwenye nyadhifa mbalimbali serikalini. Wakizungumza kwenye hafla ya mazishi katika eneo la Milo kule Webuye, wanachama wa ODM wakiongozwa na aliyekuwa mwaniaji ubunge wa Kabuchai Electin Masengeli pamoja na mwakilishi wa wadi wa Naivasha Peter Mpalanga wamepongeza hatua ya kinara wao Raila Odinga ya kuafikiana na rais kubuni serikali pana inayoshirikisha upinzani, wakisema hilo limesaidia kuleta hali ya utulivu nchini.
Having involved the ODM members to be part of the government, I am sure the government is going to make a very big difference economically, socially, and even I can speak of spiritually, because people are now peaceful. There is a lot of peace in our nation, and I pray that this condition continues, that our people here in Bungoma, they realize that we have a president who is ready to make peace with everybody. Or rather appointed one of our own, Mr. Gilbert Masengeli, to be the acting IG, a position that has never been given to Bungoma or the whole of Western region. We are very grateful for that appointment. Need some more people, sir, our president, that we need people from Bungoma to be also put in the government of the day so that we can move on, especially those who stood with the ODM fraternity or Azimio fraternity. My party leader, who is Right Honorable Raila Amolo Odinga, who took upon himself on behalf of the nation. We know where the nation was, how it was being run, and he had to submit himself to speak to our president and make some consensus to bring peace and harmony in the nation.
Ambayo yanastahili kushughulikiwa. So natumai kwamba baada ya kusikiza maoni hayo na baada ya kuona kwamba yenyewe kulikuwa na changamoto kwenye serikali iliyokuwepo ya Kenya Kwanza, kutokana na mashauri pamoja na washikadau wengine wakiwemo Raila Amolo Odinga, wakaona ni vyema wajumuishe wale wengine walioko katika upinzani katika serikali. Moja ni kuleta uwiano miongoni mwa jamii kwamba hata viongozi kutoka sehemu tofauti tofauti wanajumuisha katika serikali. So ni jambo ambalo personally naliona kwamba ni jambo nzuri. Kwa sababu gani? Ni kwamba hata baada ya kujumuisha wale viongozi wengine kutoka mirengo tofauti tofauti, sasa nchi imetulia na kunaye amani. Tunaomba kwamba amani hii itulie na iendelee kukuwepo kwa minajili ya kujenga uchumi katika nchi zetu.